Nimekuja kwa ajili ya tukio hili tu ambalo limetuweka hapa, na nishukuru RPC na timu yako kwa kualika wazazi wenzetu ambao watoto wao walipata changamoto hii ya watu ambao si wema waliamua kuwateka watoto wetu na kufanya tendo hili ambalo lilileta mshtuko mkubwa kwa wazazi hawa ambao tuko nao, shule ambayo watoto wetu wanasoma, lakini na jamii ya Watanzania kwa ujumla. Jambo hili lilileta mshtuko, na mimi kwa niaba ya serikali nimelazimika kuja hapa Mwanza. Cha kwanza kuwapa pole wazazi wenzetu ambao watoto wetu wamepata na changamoto hii. Kwa niaba ya serikali naomba niwape pole. Kwa nitumie nafasi hii pamoja na kuwapa pole wazazi, lakini vile vile niwashukuru wananchi kwa ushirikiano ambao mmelipatia Jeshi la Polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuweza kufanikisha zoezi hili la kuwaokoa watoto wetu wakiwa salama kuwa la mafanikio. Kwa hiyo kitendo hiki ambacho kimekuwa na mafanikio, nimeona pia ni wajibu wetu kuendelea kuwashukuru wananchi na kuwakumbusha kwamba tuendelee kushirikiana na Jeshi la Polisi, tuendelee kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama ili jitihada hii kubwa ambayo ni endelevu usiku na mchana ya kuhakikisha nchi yetu tunapambana na matishio ya ndani ya nchi ili kuhakikisha Watanzania na mali zetu tunaendelea kuwa salama. Jambo hili tutaendelea kufanikiwa zaidi iwapo sisi wananchi tutaendelea kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, jambo hili zuri ambalo mmetuwezesha kulikamilisha, watoto wakiwa salama, naomba sana tuendelee kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama ili kazi hii iwe ni endelevu na iendelee kuwa na mafanikio. Ndugu wananchi, kwa upande wa Jeshi la Polisi na vyombo vya ulinzi na usalama, nyinyi ni mashahidi. Jeshi letu la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama liko imara kitaaluma, lakini vile vile tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Sasa hivi jeshi letu lina vifaa vya kisasa na vingine havionekani, lakini vipo, na ndio maana linapokuja swala lolote msifanye mchezo na weledi na utayari wa Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine katika kuhakikisha mhalifu popote alipo. Na ukisasa huu na uimara wa jeshi letu la polisi pamoja na vyombo vingine, popote ulipo tuna uwezo wa kufikia tena bila kelele yoyote, kwa sababu sasa hivi teknolojia imeadvance sana na taaluma ya Jeshi la Polisi imeadvance sana. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wale ambao wanataka kujaribu wasithubutu. Jeshi la Polisi utakutana na mkono wa chuma, utapelekwa kwenye vyombo vya sheria na tutakuwa na mhali na mtu yeyote ambaye ataleta hali ya kusababisha utulivu, amani na mshikamano na usalama wa nchi yetu. Hatutakuwa tayari kuruhusu mtu yeyote aweze kuchezea amani na utulivu uliopo. Nilipotembelea shule ya Blessing Model, nimeendelea kuwakumbusha wenye shule na nikatumia fursa ile kuwakumbusha shule zote binafsi na za umma nchini, inapokuja swala la usalama la watoto wetu, si jukumu la wazazi peke yao, lakini katika hili pia nimewakumbusha wazazi na walezi wenzangu, pamoja na ubize tulionao wa majukumu ya kimaisha, tuendelee kuweka jitihada kubwa ya kuhakikisha watoto wetu wanapokuwa majumbani tunafuatilia mienendo yao. Swala la usafirishaji, sasa hivi teknolojia inatuwezesha kufunga kamera kwenye shule, kwenye mabasi ya shule.
Ili mtoto anapokabidhiwa, mzazi anapomkabidhi dereva au matron au patron ambaye ameambatana na dereva kwenye kituo fulani kumchukua mtoto kutoka nyumbani kumpeleka shuleni, basi wazazi tuwe tuna uhakika kwamba mtoto wetu anapokuwa kwenye usafiri ule, uangalizi na usalama wake tunaweza tukaufuatilia pale ambapo itahitajika. Kwa swala la kufunga kamera kwenye mabasi ya shule, ni waombe wazazi na walezi wenzangu, tunapowapeleka shuleni tujiridhishe shule hii ina huo utaratibu kwenye shule. Niendelee kutoa wito shule binafsi na za umma, kwa sababu sasa hivi teknolojia imeadvance sana, hata kwenye mazingira ya shule, maeneo ambapo kuna mashaka, basi tutumie ufungaji wa kamera uweze kusaidia kuimarisha usalama na uangalizi wa watoto wetu. Kampuni binafsi za ulinzi na zenyewe tuziangalie weledi wao, na kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi tutakaa na IGP na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuangalia utaratibu wa kuzisajili hizi kampuni na mwenendo wao. Nishukuru kwa kazi nzuri, kampuni nyingi najua zinafanya kazi nzuri ya kushirikiana na kampuni za ulinzi binafsi zinafanya kazi nzuri ya kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, lakini zile kampuni ambazo ni legelege, ambazo hazina weledi, lazima tujiridhishe weledi wao, leseni na taratibu ambazo wanazipitia katika kupata vibali vya kuendelea, kwa sababu tunataka kuimarisha masuala ya kiulinzi na usalama wa wananchi wote wakiwemo watoto wetu.
Mheshimiwa Waziri, siku ya tarehe 5 lilitokea tukio ambalo liliamsha hisia kubwa za wananchi wa mkoa wa Mwanza, lakini jeshi la polisi tuliweza kutimiza wajibu wetu wa kudhibiti uhalifu na kufanikiwa kuwapata wale watoto waliotekwa wakiwa hai na wakiwa salama kabisa. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza tunaendelea kushukuru maelekezo muhimu na ya msingi ya kutusaidia kazi tunayoyapata kwa viongozi wetu, ukiwepo wewe waziri wetu, afande mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania na makamishna wenzake wote. Mafanikio haya ambayo tuliyapata katika kudhibiti uhalifu huo ni matokeo ya maelekezo yenu mazuri ambayo tunaendelea kuyapata. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, itoshe tu kusema hali ya mkoa wa Mwanza ni salama na itaendelea kuwa salama chini ya uongozi wangu mimi kama kamanda wa polisi wa mkoa, maafisa na askari hawa wachache walioko mbele yako.
Kwa wananchi wa Tanzania, kwa mapenzi mema mlioonyesha, kwa ushirikiano, kushirikiana na polisi, jeshi la polisi, hatimaye hawa watu kuweza kuwashika na kunusuru maisha na uhai wa watoto wetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana, awabariki sana. Lakini pia napenda kusema kwamba tunatoa wito kama wazazi, kwa kweli tutakuwa mstari wa mbele kuonyesha ushirikiano kwa jeshi la polisi pale inapotokea shida yoyote na pale ambapo sisi tunajua nini kinaendelea. Lakini pia niendelee kuwaomba wananchi, isiishie hapa, tuendelee kuonyesha ushirikiano. Jeshi la polisi linahitaji ushirikiano mkubwa kutoka kwetu wa kiroho na kimwili, kwamba kama ni mchungaji, kama ni shehe, omba, peleka dua kwa Mwenyezi Mungu, hawa watu wafunguliwe macho ya rohoni, waweze kuwaona maadui ambao wanataka kuidhalilisha nchi yetu kwa namna moja au nyingine. Na wakati nchi yetu ni ya amani na bado itaendelea kuwa ya amani. Kwa hiyo tuendelee kushikamana kwa hali hiyo. Lakini